Wama utitum min shay'in famatau lhayati dunya wa zinatuha, chochote mlichopewa katika maisha haya ya dunia ni starehe ndogo tu na mapambo yake dunia, vidogo sana hivi vya kupita. Wama inda Allahi khairun wa abqa, na kile ambacho kiko mbele yake Allah hicho ndicho bora na cha kubaki daima. Afala taqilun, hivi basi hamtumii akili mkisikia maneno hayo? Afaman waadnahu wa'dan hasana fahuwa laqihi, hivi yule tuliyemwahidi ahadi nzuri akawa na uhakika atakutana nayo. Kaman matta'nahu mataa alhayati dunya, atafanana na huyu tuliyemstarehesha starehe ndogo tu ya duniani. Thumma yauma alqiyamati min almuhdharin, kisha baadaye siku ya kiyama awe ni mwenye kuhudhurishwa kwenye adhabu. Watafanana hawa? Ndugu zangu, msemo huu ukitumia akili vizuri ukatulia, ni sawasawa na kukutana na mfalme akakwambia niambie una shida gani sasa hivi. Ukamwangalia alafu ukamwambia ninunulie kibox kichupa kimoja cha vijiti vya kuchokolea meno. Alafu ujisifie useme si nimemuomba kitu ninachotaka bwana, vijiti vya kuchokolea meno. Mfalme unamuomba vijiti vya kuchokolea meno wakati amekuuliza sema unachotaka. Hivi Allah anasema tuliyemwahidi ahadi nzuri huko atapata, hakuna wasiwasi, tumemwahidi tena yenye kubaki milele. Ni sawa na tuliyempa vijiti vya kuchokolea meno huku. Hebu tuwe tunakumbuka sana kufa mara kwa mara. Kufa hakukuzuii wewe kutafuta. Kukumbuka kufa sio kwamba kutakubana usitafute tena usihangaike. La, kufa kuna uzuri mmoja ukikumbuka, kuna kudhibiti namna ya kutafuta. Unapokumbuka kufa kuwa unatembea nako, kuna kudhibiti nitafute vipi. Na mtu mjanja mwenye nguvu mwenye maarifa ni yule anayekumbuka kufa ili kufa kukija kusiwe kumemvamia, kwa sababu atakuwa alikuwa anajiandaa, amejidhibiti kwenye namna za kutafuta. Lakini ukisahau kufa, ukasahau kuwa utapambana na Allah, hukuingiza kwenye hesabu zako za kila siku, wewe utajifanyia kila kitu, utafanya hiki kile kile kile, utaimarisha vitu ambavyo sivyo. Sasa mauti yamefika, umeimarisha vitu sivyo, utachukua nini hapo? Lakini kama ulikuwa una hesabu za kufa kupo, utajipanga hiki nisifanye. Lazima tuingize kifo kwenye hesabu zetu za kila siku. Katika maradhi mabaya sana ni yale ambayo hata ukifa bado yanaendelea. Duniani kuna maradhi yanatisha sana, kensa na vinginevyo, lakini ukifa yameshakwisha hayo. Ukifa tu hakuna kensa tena. Lakini kuna maradhi mabaya kushinda kensa, hata ukifa unaondoka nayo. Haya ndio hatari zaidi. Husda, yani maradhi yale ya moyoni yale, husda, chuki kwa wenzio, vitimbi, haya ni hatari kweli. Ukifa unakufa nayo, unaondoka na maradhi, unafika kwa Allah bado mgonjwa. Lakini mwenye kensa akishafika kwa Allah hana kensa tena, shakwisha. Tujiuguze hivi viondoke, ili tukifa hatuna hivi vitu, tukutane na Allah tukiwa na moyo ulio salama.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق